Kama mnavyojua tuko kwenye msimu wa Nandy Festival na tunashukuru kwa watu wote ambao walitupa support kubwa sana tulivyoenda Kigoma tangia tunaanza maandalizi, team media na watu wote ambao wamefanikisha tamasha la Kigoma kufanikiwa katika ukubwa ule uliofanikiwa. Na sasa tunaelekea Mwanza and list ni kubwa sana. Tumejaribu kuchukua wasanii nje ya nchi pia kwa ajili ya kutoa support na kuleta burudani. And nitasema list kidogo ambayo ya wasanii ambao watakuwepo Mwanza. Kama mnavyoona hapa niko na Stamina atakuwepo Mwanza. Stamina ni mtu ambaye ananisupport siku zote, alikuwepo Kigoma na yupo pia Mwanza. Yupo na Baba Kenaya Billnass atakuwepo pia Mwanza. Kuna Sarafina, kuna Maua Sama, kuna Yami, kuna Lunya, kuna Jomakin, kuna Sho Madjozi, na wengineo wengi, na kuna surprise nyingi za kutosha ukiwa kuna Moni Central Zone wanaendelea kuingia. Lengo kuu watu wa Mwanza ambao mnatuona hapa sasa hivi ni kuwaambia kwamba viwanja vitakuwa ni Levat. Okay, kuna Lunya, Lunya anaingia. Oh. Okay. Yeah. Kiwanja kitakuwa Ehem. Okay. Kiwanja kitakuwa Elevate. Nadhani watu wa Mwanza na ambao wako Dar wanaelekea Mwanza, kiwanja kinajulikana ni kikubwa sana cha Elevate kwa shilingi 10,000 tu. Mageti yatafunguliwa mapema sana, saa 12 mageti yatakuwa wazi kwa ajili ya kutoa burudani. Muwai kwa pamoja ili tuweze kusherehekea kwa pamoja na kutoa burudani kwa pamoja. Yeah. Ni hayo.
Shorobwenzi tunataka kusikia pia wasanii.
Shorobwenzi.
Eh.
Yeah.
Bwana, mi naitwa Stamina, msanii wa hip hop. Bahati nzuri nimekuwa mtu wa karibu sana na tamasha la Nandy Festival tangu lile lililopita mpaka hili tumeanzia Kigoma na sasa hivi tunaenda Mwanza. Kwa upande wangu mimi kama mimi, kwenye upande wangu wa utoaji burudani, nimejipanga vilivyo na this time around tunabadilisha show kidogo, sio za vile vile tena. Kwa hiyo tutaweza kupata test tofauti, wakazi wa Mwanza waje, kwa sababu this time mimi nafanya na band, unajua.
Ah, I know.
Yes, kwa hiyo tunafanya vitu vya tofauti tofauti. Wakazi wa Mwanza waje sana. Mimi kama Stamina, mimi niko fit na I hope hata watu wengine kina Lunya kina nani watoto wako fit.
Baba Kenaya unalo.
Bana, mambo vipi? Kama ambavyo amekwisha kuzungumza Stamina. Stamina anajulikana ubora wake katika mambo haya ya kiburudani na hususan kwenye majukwaa pendwa. Kwa hivyo Nandy Festival mwaka 2024 imezingatia vitu vingi. Na mimi nitakuwepo kutoa burudani. Mwanza ni mkoa ambao nimekuwa nikihudhuria mara nyingi na nimefanya matamasha mengi Mwanza, lakini raundi hii itakuwa tofauti sana kwa sababu kwanza tutafanya na Nandy Festival ambayo ina list ya wasanii wengi wazuri na mahiri. Kwa hiyo nitahakikisha show yangu inakuwa bora na nzuri, lakini ya kitofauti. Playlist yetu imeongezeka, kuna nyimbo nyingi mpya sijawahi kuziperform Mwanza wala kwenye jukwaa lolote lile Tanzania. Kwa hivyo itakuwa mara ya kwanza Mwanza, lakini kama ambavyo Stamina amesema amejizatiti kwamba atafanya na band, na mimi niwahakikishie pia nitafanya na band na pia nitafanya show nyingine nzuri na ya kitofauti kabisa. Kwa hivyo watu wafike mapema kwa sababu show itaanza mapema, lakini wafike kwa wingi. Natarajia pia kuona crowd tofauti kwa sababu kanda ya Ziwa kuna watu wengi wastaarabu, watu wa hali zote. Kwa hiyo natarajia kuona washikaji zangu watu wa hali ya chini kabisa, wakati na wa kipato cha juu, lakini mabinti, masela, decision makers kama watu wa taasisi mbalimbali serikalini, ili liwe tamasha la kila mtu, wamama wa nyumbani, vijana wadogo, wafanyabiashara, wajasiriamali, watu wengine wote ambao na wapenzi wa burudani na hata ambao sio wapenzi wa burudani waje kuona burudani ya kitofauti, kwa sababu sidhani kama baada ya hii kuna kitu kizuri kama hiki kitatokea karibuni Mwanza.
Kwa hivyo yangu ni hayo tu, tukutane Mwanza Club Elevate. Yeah. Walumi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwanza nashukuru kupata nafasi hii. Nitoka moja kwa moja Dodoma kufika hapa kuwahi press, au sio bwana, kama Moko alivyosema, na Nandy Festival 2021 ilikuwepo, imerudi tena 2024. Kigoma sikuwepo, lakini sasa Mwanza au sio nimeongezeka. Na acha watu wapige na bendi, sema chizi tunaita kama DJ, tutapiga kama kawaida watu wa hip hop, au sio bwana, tutapiga na bendi, tutapiga kawaida au vipi bwana? Lakini tutahakikisha kwamba tunapiga midundo mingi, au sio bwana, michano mingi, na kama unajua new generation trap music, au sio bwana, watoto wa chuo, wanangu wa sauti, au vipi bwana. Kwa hiyo Mwanza kesho mapema tu kwa mbuzi.
Yeah. Kama kawaida, mambo vipi?
Poa.
Mwanza kwanza kabisa naweza nikasema Mwanza ni mji wa hip hop. Moja kati ya miji ambayo ukitaka kwenda kufanya matamasha yako.
Subiri, samahani bwana Rashid, samahani.
Okay.
Mike ndugu yangu.
Naenda kama best rapper
Yeah. Okay, kama nilivyosema Mwanza unajulikana kama ni mji wa hip hop. Ukiangalia kwanza Mwanza ndo sehemu ambayo imetoa wakali wengi sana wa hip hop.
kabisa.
Yeah, ambao wengine tunawaheshimu mpaka leo, yani ukizungumzia hip hop huwezi kukosa kuwataja ambao wametokea Mwanza na sio hao, yani wako wengi sana, hata vipaji na nini vya hip hop, yani ni chimbuko la hip hop. Kwa hiyo mimi kama mimi najua kabisa naenda kufanya nini Mwanza. Yani najua kabisa naenda kufanya kitu ambacho kitakuwa ni noma Mwanza, kwa sababu ni mji ambao wanapenda kitu ambacho mimi nakifanya, yani similar, yani hip hop. Kwa hiyo kila anayefanya hip hop Mwanza ni mtu ambaye ana mashabiki, yani ni uhakika. Kwa hiyo mimi sina mengi kwenye kuongea na kwa sio mzuri, lakini kwenye michano nakuwa niko vizuri. Kwa hiyo Mwanza tukutane, Club Elevate tutakiwasha sana. Ukizingatia nimetoa albamu yangu mwaka huu tangia umeanza sijafanya show yoyote, tamasha lolote, sija perform kabisa. Ndio kwa mara ya kwanza naenda kuperform na nimetoa album ina ngoma karibia 11. Kwa hiyo watu waje pale, naweza nikaperform nyimbo zangu zote za kwenye album. Yeah, for the first time. Kwa hiyo Mwanza Club Elevate, let's go.